Sawa baba, mimi nimekuelewa. Ila umenificha sana hivi vitu vinavyoendelea. Ila sawa, mimi nitashirikiana wewe bega kwa bega na nitakusaidia kwa vyovyote. Baba. Baba.
Tuanze tulipoishia.
Haya sawa, tuliishia hapo.
Achana nao. Achana nao. Piga chini.
Achana nao.
Hivi mimi nimekuja hapa kuja kugongea pombe? Mimi nimekuja na hela yangu, mimi na kibunda changu, wananichukuliaje hapa? Au niwafate?
Achana nao.
Niwafate?
Achana nao. Naona babangu bado hajapona. Inabidi nimtafutie daktari ili aweze kumtibu.
Hukumu. Hukumu. Hukumu.
Bwana mzee wangu samahani. Nimeelekezwa huko mtaani kwa mganga, nimeelekezwa nifike hapa nyumbani kwako. Mimi na ndugu yangu yupo huko. Ana matatizo. Hawezi kuzungumza wala kutembea. Hivyo nilikuwa naomba nisaidie dawa. Ili hawezi kuongea tu.
Sawa. Mimi hilo kazi ndogo sana kwangu. Ila sasa mimi kumtibia mgonjwa akiwa mbali na mimi siwezi. Mimi shaiti yangu mimi mgonjwa awe hapa hapa nyumbani. Huyu anatibika. Kazi inaisha dakika tu. Sasa cha kukusaidia kijana. Nenda fata mgonjwa, lete hapa. Mimi natibu kama kawaida. Kama alikopa jambi atajamba. Mimi sijawahi kushindwa homa yoyote mimi kutibu. Mimi nishawahi kupigana homa na nikatibu na nikashinda. Sembuse homa na umo huyo ndugu yako.
Hukumu. Hukumu. Hukumu, hukumu. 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 Hukumu, hukumu.
Mimi ndio nilikuwa nakupigia simu. Na kupigia kwangu simu na matatizo. Babangu mimi anaumwa na ana matatizo, yani ugonjwa wa kusahau. Yani mnaweza mkawa mnaongea kitu, kwenye kile kitu mlikuwa mnakiongelea, ghafla tu anasahau, anakuja na mada nyingine. Yani inaleta changamoto sana sisi kama watoto kumuona baba yetu yuko kwenye hali kama ile. Na ndio maana nikakupigia simu ili uje tuone tunaliekaje hili. Na jukumu hilo niliwaachia dada zangu. Mmoja amefariki na mwingine ana matatizo. Na matatizo hayo hatuwezi tukayatatua mpaka baba yangu awe sawa.
Mfuate, mlete hapa.
Mzee wangu ni sahihi unachokizungumza, lakini mimi shida yangu tu hata ukinigia dawa kwamba nimpelekee, ibadi tu hawezi kuzungumza. Lakini issue ya kumtoa kule nyumbani kumleta hapa mimi siwezi, yani kwa hali alionayo yule mimi siwezi kumbeba mpaka kufika naye hapa peke yangu. Labda ningepata mtu ningeweza kusaidiana naye. Lakini sasa huyo mtu hakuna kusaidiana naye. Hivyo ni kwamba nisaidie tu dawa nimpelekee aweze kutibiwa pale pale.
Wewe unautani wewe. Mimi dawa zipo. Kumsaidia mgonjwa akiwa mbali siwezi. Sio kama unaelewa. Ila na cha kukusaidia kimoja. Mimi kuna kijana hapa yupo alifika hapa. Naishi naye hapa. Ehe. Sasa huyu mtoto ndamwambia. Yuko ndani ndamwambia uende naye huko. Sababu ukiungana naye wewe na huyu mwamba huyo kijana huyo mnapata nguvu moja. Mna uwezo wa kumchukua huyo mgonjwa mkamleta hapa.
Ah, sawa. Haina shida, mimi mradi tu hawezi kuongea, aongee tunachohitaji aongee.
Ngoja muangalie. Sawa.
Kaka, shikamoo.
Marahaba.
Shikamoo kaka.
Marahaba, mjambo.
Tujambo. Kaka, kama nilivyokuelekeza, rafiki yangu mwenyewe ndio huyo hapa.
Okay, mimi nadhani maelezo mengi ushanipa tayari, kwa hiyo niseme hakuna shida, yuko mahali salama, yuko mikono salama. Kwa hiyo mimi nadhani wewe kaendelee kupambana na hali ya mama kule, mimi wacha niongozane naye mpaka nyumbani.
Sawa, haina shida kaka. Jaliva, kakangu ndio yule pale. Unaweza ukaongozana naye kwenda nyumbani.
Sawa, mimi nashukuru sana kwa msaada wako.
Sawa, usijali.
Naomba hata usiniache, maana si unajua tena mimi ni mgeni.
Nitakuwa nakuja kukutembelea mara moja moja. Si unajua mimi mamangu mgonjwa pale. Kwa hata usijali.
Sawa, nashukuru.
Haya, kwaheri. Haya.
Ina maana alijua yatatokea, ina maana yeye ndo kafanya. Huba limegeuka tanuri, mimi sikufanya kwa kiburi.
Maana mimi nilikuwa nje kimasomo, ndio maana nimekupigia simu ufike daktari wangu.
Okay. Bila shaka nimekuelewa. Na nikutoe shaka pia. Unajua mimi ni professional. Kwa hiyo ukishaniambia kitu, najua hicho kitu nitakitatua vipi na nitakiendea vipi.
Ndio.
Sasa hilo tatizo lako hilo ni dogo sana kwangu. Sababu enzi zetu hizo tunakumbuka enzi za kina Nyerere. Mimi ndo nilikuwa naaminika hapa Tanzania. Yaani madaktari wote wakishindwa na kitu wananipigia mimi simu. Kwa hiyo usijali, naondoa shaka kwamba hilo tatizo linaisha. Tena sio kwa muda mrefu, kwa muda mfupi tu.
Kweli dokta?
Na sina gharama wala sina bei. Mimi ni msaada bwana. Kwa hiyo mimi nakusaidia kama kijana ili babako awe sawa na mipango yenu ifanikiwe.
Ndio.
Malipo yangu mimi mtanikumbuka tu.
Tashukuru sana dokta.
Si unajua mtu ukifanya mema utalipwa mema.
Kweli.
Nategemea mtanilipa mema tu. Umesema una dadako?
Ndio.
Mzuri mzuri. Au basi tuachane na. Basi tufanye kitu kimoja. Wewe nikutanishe na wewe babako.
Sawa.
Ili tukamilishe kwanza yalonileta. Sawa eh?
Ndio.
Nadhani tukikutana naye mambo yote yatakaa sawa.
Kweli kabisa.
Twende maana najisikia hata chai sijanywa.
Sasa wewe kijana wewe hayupo, ameenda kutembea. Huyu kiguna njia. Sasa hizi sio amewajua wanawake. Sasa wewe tafuta kijana mwingine yeyote, au mwanamke au mwanaume. Kama mwanamke mwambie bebe mgongoni, hapo unamfukuzia nyuma kama punda hivi. Mnamleta hapa mgonjwa anatibiwa safi. Hapa anafanywa na masaji, anapona.
Mzee, point yangu kubwa mimi yule kijana aongee. Hapo swala kutembea na nini na nini mimi sihitaji wala yani sio swala langu mimi, swala kubwa aongee yule mzee.
Sawa, mimi nimekuelewa. Yaani kiupana kabisa nimekuelewa. Yaani wewe unachong'ang'ania, unachotaka wewe dawa uende nayo huko. Na mimi hiyo dawa kugea siwezi. Nataka mgonjwa nimuone hapa. Akishafika hapa mimi ndo namtibia hapa. Wewe hangaika huko, fanyaje sijui mgonjwa aje hapa, mimi nimtibia hapa. Masuala mimi ya kugea dawa, mgonjwa yupo huko, mimi hiyo kazi siwezi.
Ina maana bahari imechafuka, ina maana kanipeleka mlama, ina maana alijua yatatokea, ina maana yeye ndo kafanya. Huba limegeuka tanuri, mimi sikufanya kwa kiburi, nami nilimpenda dhahiri, na yeye anajua sikutaka yeye aumie, maana
Kulikoni jamani?
nimeadhibiwa, nimegeuzwa kiti, yeye ameona nafaa kunifanya hivi, yani ninateseka kisa haya. Oh, ah. Hukumu, hukumu, nimehukumiwa mimi. Ah, ah, ah,
On the beat.